Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu ni Kip Zachary. Tuko hapa hivi kuchambua siasa zetu za Kenya bila kuegemea upande mmoja wa kabila, siasa, tafaka, dini, wala sijui wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke, mtoto ama mtu mzima. Tuko hapa kuchambua siasa zetu za Kenya kwa njia ya ustadi na ustaarabu. Leo hii tunazungumzia Azimio la Umoja. Kesho tutazungumzia Kenya Kwanza. Azimio la Umoja ni chama ambacho kimeunganishwa na vyama vingi vikiwemo pale juu ni kama ODM, ni kama Wiper, na tukiangalia pale ODM iko na wale wafuasi sugu ambao hawapendi mchezo, wao wakisema ni left ni left, na kiongozi wao pia lazima akuwe ni mtu ambao ako na msimamo, ako na msimamo kama vile Raila Amolo Odinga. So wacha tuangalie top 6 ya wale vigogo ambao wako kwa Azimio. Top 6 ya Azimio, vigogo ambao wako kwa Azimio. Mmoja samahani aliweza kutoka, alikuwa anaitwa Joho. Joho ni mmoja wa wale wafuasi ambao leo hii baba kama angesema anastaafu angekuwa mmoja wa kuachiwa kile kiti, because alikuwa mmoja ambao hajatoka kirasmi, lakini venye nimewambia ODM ni moja ya zile chama ambazo ni vigogo pale na vinataka watu wenye misimamo thabiti. So yeye huyo tumemuondoa, hiyo imeenda kabisa, huyo hata hatumfikirii kabisa. Number 4 ni Junet Mohamed. Junet Mohamed tumemuona hata juzi alikuwa na baba Uingereza, so ako karibu sana, ni mfuasi sugu, yani ni mwaminifu sana kwa baba, na pia yeye ako na misimamo zile thabiti kabisa. Na by the way amezidisha sana, ameoa by the way Mjaluo, ameoa msichana mrembo sana kutoka Ujaluo, lakini jinsi ujuavyo ODM inahitaji kigogo wao mwenye atazungumza na lugha ya Kijaluo aseme sasa ni kuenda Abiro Chwadi ataongea kwa lugha yao ambayo wataweza kuelewa. Si kwa ubaya, ni kwa sababu ya kuhifadhi pia zile utamaduni za chama. Hebu angalia kama pale hivi Western hauwezi kuta ati Kimani Ichung'wah ameenda kusimama sehemu kama ile, haitaifanyika. Hiyo ni kitu haitawahi fanyika. So Junet Mohamed kenye kinaweza kufanya asiweze kuchaguliwa katika chama cha Azimio kama kinara ambaye atagombea urais wa 2027 ama 2032 ni kwa sababu yeye hajatoka katika sehemu ya Luo Nyanza. So hiyo ni kitu ambayo inaweza mcost vibaya sana. Mwingine ni Kalonzo Musyoka ambaye pia tumekuwa tukimuona. Kalonzo Musyoka amekuwa na msimamo thabiti, ni mtu ambaye tunamjua akiwa katika ile harakati ya kuwa anasaidia sana Raila Amolo Odinga, na amekuwa akifuatilia sana, amekuwa akimsupport, si mara ya kwanza, si mara ya pili, hata si ile ya tatu, ambaye amekuwa akibishana na wale wengine akisema ati hataweza kuwa akisupport baba kwa mara ya tatu, lakini bado anakutwa akimsupport. So ni kumaanisha ako na ule mwelekeo wa kupenda baba zaidi, lakini misimamo ya Kalonzo Musyoka inaweza mcost a lot kwa sababu hana msimamo ule wa kusema wa kuamua kwa mara moja. So yeye ako katika ile harakati ya kusimama na kufikiria kwa muda mrefu. Mliona last year hatukuwa tunajua ako wapi ama anataka nini ama yeah, mara na meet na watu, mara ameshatoka haja meet na wale. So jambo hilo halihitajiki katika chama cha ODM ama katika mlengo wa Azimio. So wao wanataka mtu ambaye ako na msimamo mkubwa. Tumeweza kuona kama hii bipartisan talk ambayo inaongelewa, aliweza kuchaguliwa by the way awakilishe, lakini anakuta ati baba amekutana na Ruto Mombasa bila yeye kujua. Tulisikia venye Rigathi Gachagua alienda Ukambani na akazungumzia, akaambiwa kwamba Kalonzo hakuwa, so maendeleo ya Ukambani hayakuzungumziwa, Kalonzo hakuzungumziwa, yeah? So hiyo kitu inamkera na kumuonyesha kwamba hajapatiwa zile heshima ya, ama kumekosa kitu fulani ambacho Kalonzo Musyoka anaweza kuwa Anavuniwa ama anaweza chaguliwa akuwe ye ndio kinara wa kuchukua chama cha Azimio na kupeperusha bendera 2027 ama hata 2032. Mwingine ni Babu Owino. Babu Owino ni kijana machachari by the way, ambaye mi namwamini sana na nampatia heshima sana na very soon 2027 tutaona akiweza kugombea kiti cha gavana pale Nairobi. So huyo si mtu wa kuchezea, lakini kwa sababu gani? Ako na misimamo thabiti, ako na misimamo thabiti, yani anaheshimiwa sana na wale ambao wametoka Luo Nyanza, kwa sababu ako na zile misemo, ako na power of talking, yani akiongea ameongea na haogopi, ako fearless. So Babu Owino is a man to watch, lakini kwa sasa tunaona bado amewekwa kando kidogo, kwa sababu juzi tulisikia nduguye Raila Amolo Odinga akimtaja ama akizungumzia kuhusu Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi is now the man to watch. Huyo sasa ndio wa kuangalia. Baba, ndugu ya baba. Hebu imagine, Oburu Odinga alizungumzia kuhusu Opiyo Wandayi na wao ni brothers, akasema huyu ndio tunaona ambaye anaweza kuchukua hatima ya chama cha Azimio na kupeperusha zile bendera zake. Ni kwa nini? Kwa sababu Opiyo Wandayi amethibitisha kisheria ya kwamba anaweza tikisa serikali na kuangusha zile plan za serikali inafanya. So yani ako kisheria ako sawa na haogopi, yani amepanga mikakati zake, anajua ni wapi anaweza vunja mguu wa elephant ili iweze kuanguka. So ako na zile nguvu, ako na nguvu ya masomo, anatumia hekima kuongea, bado ako sawa. Kuna ile interview alienda kukaa moja kwa moja na DP Rigathi Gachagua na tukaona kwamba anaweza apelekesha mtu, haogopi. Alikuwa anaambia DP, "Wewe acha kudanganya wewe." Na kule DP Rigathi Gachagua unajua pia naye ni msema ukweli, so ilikuwa inauma, yeye ni msema ukweli lakini unaambiwa wacha uongo. So in this case mimi naona Opiyo Wandayi anaweza peperusha bendera ya Azimio katika 2027 na anaweza ichipuka kuwa mshindi, wengine wakiwa hapo kama akina Oparanya ambao wanaheshimika, lakini Wycliffe Oparanya, yes, lakini Wajaluo na Waluhya pale ni mabrothers na sisters pale, lakini hakuna vyenye Wajaluo wanaweza kubali kuongozwa na mtu wa kabila ingine. Wao ni wao na wako na haki, hiyo ni haki yao kudumisha zile tamaduni, sababu tunazungumzia kuhusu region, hatuzungumzii kuhusu nchi yote, tunazungumzia kuhusu ODM, ile chama ya ODM, ni nani ambaye anaweza ongoza ile chama. So haya ni maoni yangu. Kama uko na maoni yako tofauti na haya ambayo niko nayo, please comment hapo, please subscribe, like and share, promote my video ili next time naweza kakutaja pale. Ukitaka nizungumzie mtu yote nitazungumzia, lakini kesho tunazungumzia kuhusu Kenya Kwanza. Mimi ni wako Kip Zachary nikiwagaga nikisema kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Barikiwa, ukuwe na wakati mzuri sana na tutaonana. God bless you.